NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Na utunzaji wa mazingira. Kwa kweli tumeona kasi ya upandaji miti pamoja na matete katika maeneo yanayosafishwa, ambayo tunaweza tukajivunia. Usafishaji mito pia ni sehemu ya ajira, na ajira ni pamoja na vijana ambao wanaishi katika mito hii. Malalamiko mengi yanayotokana na masuala ya mtoni ni vijana waharibifu maarufu kwa jina la machepe. Lakini hawa watu tumeweza tukawaratibu na tuna platform ambayo tunaongea kwa pamoja. Wamekuwa ni walinzi wazuri wa mazingira kiasi kwamba sasa hivi wanaofanya kazi mtoni ni wale ambao tayari wamejisajili. Tukikukuta huko mtoni kikundi chako hakijasajiliwa, ina maana wewe ni mhalifu. Kwa hiyo katika swala la kurasimisha ajira kwa wale ambao wanashughulika na masuala ya kutunza mazingira, tunasema tumefanikiwa katika kiasi fulani. Lakini vile vile ni ajira pia kwa kandarasi kubwa ambazo zinaweza zikasafisha mito. Tulikuwa tuna takriban kandarasi 31 zilizoweza kuomba kwa ajili ya kusafisha mito yetu. Tumefanya kazi vizuri nao, kandarasi karibia 11 ambazo ziko mtoni sasa hivi, na kandarasi nyingine bado zinaendelea kufuata maelekezo ili waweze kufanya kazi. Sambamba na hilo, tunapofanya kazi mtoni, kuna madurufu ya serikali yanayokusanywa. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo serikali pia imeendelea kujipatia mapato na kuweza kuelekeza fedha zile ziweze zikatumika katika masuala ya kusafisha mito.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai.